Ninataka kuonyesha kwamba hii siasa haina hasira. Huyu mama tunashindana na yeye pia, na yeye apewe nafasi. Sasa kwa haraka, kwa haraka, Winnie Majani ataitwa na Dagala, woman rep wake. So yangu ni fupi. Kwanza nataka kuungana na wenzangu ambao wameongea nyuma mbele yangu kushukuru wale wazee ambao wamepanga hii kitu, na sisi tunataka tusukume mbele gurudumu ya culture kwa hii county. Wazee wetu heko. Mnasema niongee Kimaragoli? Mnasema niongee Kimaragoli? Unajua mama yangu anaitwa Kariesa, na mnajua Kariesa alikuwa mama ya Wamaragoli wote. Kwa hivyo mimi pia ni Maragoli, si ndio? Sasa mimi nasema hivi, hii kitu ya insecurity mumesikia, lakini Prime Cabinet Secretary, najua sasa wewe unashikilia ile wizara ya Interior. Ukienda kwa ofisi, ambia maafisa wako waangalie ile memorandum tulipeleka kwa Kindiki tukiongozwa na Governor Ottichilo, Mheshimiwa Kagesi alikuwa hapo, nilikuwa hapo, na tukasema mambo ya insecurity Vihiga County, where the solution is. Hiyo memorandum ikishughulikiwa, hii shida ya insecurity ambayo imezidi hapa Vihiga County, hata juzi wameumiza daktari wetu mkubwa hapa Zimbelu hapa kwa hospitali. Jambo la pili, bwana wa Prime Cabinet Secretary, mambo ya abduction, mambo ya abduction ya wananchi. Nimesikia leo IG anasema ajui wale watu wamefanya abduction. Hii ni aibu sana. Kama IG ajui wale watu wanafanya abduction, sasa yeye kazi yake ni gani? Sisi tunataka tujue ni kina nani wana abduct watu wetu, ndio Kenya isonge mbele. Ya mwisho, mnataka niongee siasa? Mnataka niongee siasa? Sasa mambo iko hivi, nimesikia wenzangu wakiongea mambo ya muungano. Mimi ni deputy party leader wa ODM, na sisi ODM tumejipanga, na sisi tunasema si tunasonga mbele, tunaendelea kuji